Sacrifice to be offered, to be hanged on a tree so that the whole blood can come out for reconciliation. Hallelujah. Hello. Sasa ukisema unamlimit shauri yako. That's why in that spirit was given a name, powerful name. That's the God of himself. That's the word. Hallelujah. As he was speaking there now, he was speaking in a vessel, which that vessel is to be a sacrifice. Hello. Story imeisha. Tumshangilie Bwana wetu Yesu Kristo. Hallelujah. Hello. Huyo ni Mungu ambaye tunamjua. Huyu Mungu aliyeleta upatanisho. Ndipo akasema mimi na Baba mnapoona niko kitu kimoja, na ni kweli. Hata utafuti mbali. Si ni kweli? Kwani kwa shida? Vile explain vile si ni mmoja tu kwani? Kwani ni wangapi? Lakini kwa sababu ya hali ya ulimwengu, watu wamebeba desturi ya wanadamu, wakaileta iwe desturi ya Mungu, ambayo ni makosa, sivyo? Mungu hataki. Nchi ya kwanza iliangamiwa kwa sababu hiyo ya wana wa Mungu kufurahishwa na mambo ya kibinadamu, wakayaleta ndani. Watu wa mataifa, yani mataifa mengine wasiomjua Mungu, wale wenye kumjua Mungu wakabeba desturi yao wakaileta ndani. Kwa sababu huko nje wanajua viwango vya Mungu, kuna mkubwa, kuna mdogo, kuna wakatikati, wakaileta ndani. Na Mungu hayupo hapo sasa, kwa sababu ni Mungu mwenye wivu, hataki kushiriki mambo yake na kitu chochote, na hataki ushauri wa mtu yoyote. Haleluya. Si ni kweli? So, wacha asikize. Haleluya. Sasa huyu Mungu vile ni Mungu mwenye wivu, mwili wake. Haleluya. Akajifanyia mwenyewe sadaka yake. Akajitolea mwenyewe sadaka yake mwenyewe. Haleluya. Hello. Kwani si unajua Abrahamu? Si alikuwa anataka kumtoa mwanawe? Si ni kweli? Alafu Mungu akampatia nani? Kondoo. Haleluya. Lakini akamwambia, chukua huyo bwana, achana na mtoto. Mimi ni Mungu wa uzima bwana. Wakati utakuja nitatoa mimi mwenyewe, kwa sababu huyu mtoto na mtoto mwenyewe pia amezaliwa katika dhambi, amekuwa katika dhambi, sasa itakuwa vipi? Wacha nikupatie kitu, mawazo yako yatulie. Haleluya. Halo. Ndipo ilikuwa wakati waja kwamba Mungu atatoa sadaka yake mwenyewe, ataleta yeye mwenyewe upatanisho na mwanadamu. Basi mwanadamu atakayeamini kwamba Mungu amefanya atakuwa na uzima, na yule ambao hataamini itakuwa kama wakati wa Musa na nyoka wale wa shaba na nyoka asili. Mwingine alisema, mbona niangalie nyoka wa shaba na nyoka aliyeniuma ni nyoka asili? Si alikufa? Haleluya. Nao useme, mbona niangalie huyu Bwana wetu Yesu Kristo na alikuwa ni mwana wa mtu. Alikuwa ni mwana wa mtu. Alitembea, alizaliwa, alinyonya, alifanya ABCD. Alikuwa, inawezaje? Unasahau kwamba Mungu alikaa pale ndani ili awe Emmanuel akizungumza. They shall be taught by God himself. It is written. A time will come when they will be taught by God. When God was speaking in Christ Jesus, they wondered, how is so powerful? How do you reveal things like this? We have never heard, and you are still very young. You are not schooled. Hallelujah. How comes? Walishangaa wale watu wasomi. Ilikuwa ni Mungu mwenyewe anawafundisha akiwa ndani ya mwili ambao ameubeba uwe sadaka. Halo, mwenyewe akizungumza na watu wake, neno alilokuwa alilosema na iwe na nuru. That word was now in Christ Jesus speaking unto us in a body equal to ourselves, in a body where we can touch, Where we can feel it, where we can hold, where we can see with our own eyes moving, but inside was God speaking unto us. Hallelujah. Ndio wakati ule akasema basi msikizeni huyu anasema nini. Hallelujah. Na unapomsikiza anasema nini? Anasema yeye ndiyo kweli, njia na uzima. Hallelujah. Listen unto him. What does he say? He's the life, the truth, and he's the way. The way to life is Jesus Christ. The way to the truth is the whole truth. The way to the Father, the Father is a spirit. Now you have to be born again. Hello. Father is a spirit. So to be a son, you have to be born again. Be born in the spirit. Then you'll be the child of God, the spirit, not physical. Hallelujah. So huyu Mungu ni wa ajabu, amesema hivyo ili kila atakayemwamini apate uzima wa milele. Ni kumaanisha wote, hakuna mwenye uzima wa milele. Uzima wa milele tuliupoteza wakati tuliamini kile ambacho hatukuambiwa tuamini. Wakati mwanadamu alikosa kuamini vile Mungu amesema, na alipokosa kuamini vile Mungu amesema, matukio yakawa mwenye dhambi. Haleluya. Sasa alipokuwa mwenye dhambi, bado ni mwenye dhambi. Sasa aamini hii ili arudi kuwa kwenye uzima. Haleluya. Na pasipo Bwana Yesu Kristo hapana uzima. Pasipo Bwana Yesu Kristo hapana msamaha wa dhambi, kwa sababu yeye ndiye ameleta msamaha wa dhambi. Na pasipo kumwamini Mungu kwamba akisema amesema, ni shida kwako wewe, kwa sababu yeye ashasema, amesema kabisa. Msikilizeni huyu, msikilizeni huyu ambao ametoka juu mbinguni, msikilizeni huyu ambao ameshuka kutoka juu mbinguni, msikilizeni huyu.